Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines, bado tumeweka kambi maeneo ya Magomeni kuzungumza na wanamichezo ambayo wanapatikana maeneo ya hapa na hapa. Tupo na Fetty Simba kwa ajili ya kuzungumza taarifa ambazo zinachukua nafasi mpaka hivi sasa katika duru la kimichezo na katika nyakati hizi za sajili la dirisha kubwa. Simba wapi wameenda kutoa meno, wapi wameenda kuonyesha makali yao? Inasemekana South Africa tayari wameshamalizana na Keletso Makgalwa, mchezaji huyo wa South Africa ambaye anafanya makubwa sana huko. Simba inasemekana kwamba wameshamalizana naye na kwa sasa ni nyekundu na nyeupe. Fetty, mzima?
Niko poa kabisa.
Vizuri kabisa.
Kabisa, niko poa.
Tuanzie hapo hapo kwa Keletso Makgalwa. Kwa upande wako ulivyopata taarifa kwamba Simba pengine wamemalizana naye, natumia kauli hiyo kwa maana bado hawajathibitisha kwamba wamemalizana naye, ila taarifa ambazo zimetufikia, taarifa ambazo zina uthibitisho kwa asilimia kubwa ni kwamba tayari Simba wameshamchukua.
Simba wameshamchukua. Sio wewe lazima upate uthibitisho 100%. Sasa hivi kila mtu anafanya mambo yake kimya kimya. Kila mtu anafanya mambo yake kimya kimya. Kwa hiyo kufuatiliana fuatiliana ndio kunakofanya watu wasajili kimya kimya, lakini hizo habari ni za kumakinika. Huyu South Africa atakuja kuwasha moto. Atakuja kuonyesha tofauti ya usajili. Watu wanasajili sajili, afu kuna watu ambao wanasajili. Sisi tunasajili vyuma bwana. Yaani yule huyo sijui nimfananishe na nani. Tukisema kwa hapa kwenye ligi yetu hapa hakuna kufananisha naye.
Muona lakini
Sisi tunafuatilia. Tunamfuatilia. Sisi tukisema mchezaji wetu anasajiliwa, lazima tumfuatilie, tujue feedback yake huko alikotoka, alikuwa anafanya nini. Kwa hiyo kuja kumfuatilia fuatilia, sisi wana Simba wenyewe tumeridhika na tunaona ni kifaa kweli kweli. Yaani wa kumfananisha naye mimi sina, labda nimfananishe na mtoto Lamine Yamal. Lamine Yamal.
mnaona Simba mnaanza kutamba kabla hata ya tarehe 12.
Sisi hatutambi. Sisi tunafanya. Unajua kwamba sisi tunafanya? Sisi hatufuatilii kwanza na mambo ya watu. Sisi tuna keep busy na mambo yetu sasa hivi. Yaani tunafuatilia habari zetu. Sasa hivi ni usajili wetu wa kimya kimya. Hatutaki maana wenzetu upande wa pili kwa ndumba hao. Kabla hajatua uchanga kashafunikwa. Akija goli analiona dogo. Kwa hiyo sisi hapa sasa hivi tuna Bwana hivyo vitu vipo na kuna majirani zetu wao ndio wanavyoviabudu.
Unaogopa ndumba.
Yaani ndio wanavyoviabudu kila kona. Kwa hiyo sisi tunaogopa, tunafanya mambo yetu kimya kimya. Lakini kama ulivyosikia huyo South Africa yupo Simba Sport Club, ni nyeupe na nyekundu. Wakae kwa kutulia tu.
Lakini na wao unawasikia wanachokisema. Jana Ali Shaban Kamwe amezungumza, afisa habari wa Yanga, kwamba hakuna msimu ambao wanatumia pesa nyingi kwenye usajili kama msimu huu, na amethibitisha kwamba GSM amemwaga pesa kweli kweli, kwa maana Young Africans anatengeneza kikosi chake. Nyie mnadai mnaboresha, wao wanadai wanatengeneza kikosi, kwa maana kile kilichokuwepo kimechoka, na wanasema ya kwamba katika msimu huu wao hawatosajili mchezaji ambaye amemaliza mkataba, wao wanaenda kuvunja mikataba.
Kwanza nicheke kwanza. Nicheke tena. Swala la wao kumwaga hela kwenye usajili. Kwani hivi wanamwagaga hela kwenye usajili tu wale? Yaani wale ni mwaga mwaga. Umenielewa? Wakicheza na timu wakitaka matokeo wanamwaga. Ushanielewa? Shida wapate matokeo. Kwa hiyo si hatushangai. Wanaweza wakamwaga hela lakini wakasajili garasa. Yote yanawezekana. Kwa hivyo vishindo tu, sisi wasitutingishe wala wasitutishie. Wanaweza wakatoa pesa nyingi, mwisho wa siku wakasajili garasa. Kwa hiyo hali kama kuongea wanamwaga hela, wanamwaga hela kila sehemu. Waseme sio kwenye usajili tu. Yaani tushawazoea kwamba hiyo ndio mipango yao. Kwa hiyo asitutishe kwa sema wao wanamwaga hela. Sisi tunasajili watu bwana, na tunasajili sisi mambo yetu kimya kimya. Na safari hii kinachowatesa, si wameshazoea Simba wanapotaka kuingia na wao waingie. Kwa hiyo wanashangaa usajili wa safari ni kimya kimya, kimya kimya. Kwa hiyo wanapata tabu.
Inasemekana hata hapo South Africa pia Young Africans walihusika. Sijui ni kweli?
Ni fatafata, ushaelewa? Sisi tunapoenda wanataka na wao waende, lakini sisi tuna IQ kubwa, na ndio maana msimu wa mwaka jana walimtaka nani yule sijui Kante sijui nani huko. Sisi wakashangaa
Wenyewe walimtaka Conte, Bala Conte.
Conte, Bala Conte, wakajua sisi tumeweka hela pale. Kumbe sisi hatujaweka hela yetu pale, tuliingiza maboya. Kwa msimu huu lazima wapate tabu, waanze kusema wanamwaga mwaga hela. Sisi tunawasajili kwa akili. Simba ni timu kubwa, inahitaji wachezaji wenye viwango vikubwa, na Simba uongozi wake ni watu wenye akili kubwa, na ndio maana tunasajili kikubwa. Wao waendelee kumwaga hela, sisi tunasajili wachezaji.
Lakini kauli ya Ally Kamwe kwamba wanatengeneza timu na kauli ya Simba wanaboresha timu, Tuseme Simba atakuwa na faida kubwa msimu huu na atakuwa mbele ya Yanga kwa maana yeye anafanya maboresho tu. Yanga yeye anaenda kutengeneza timu. Na kama Yanga atakuwa bora mbele ya Simba, tuseme Simba amekuwa ni dhaifu mbele ya Yanga kwa misimu yote.
Na Yanga wanajua huu msimu ulioisha, wanajua kwamba Simba wana kikosi kizuri. Tukisema tunaenda kuboresha timu ni ukweli, maana sisi tulianza kuboresha dirisha dogo. Ina maana sasa hivi tunafanya tu repair zetu ndogo ndogo. Sisi timu tunayo. Na wao wenyewe wanasema kwamba wanaenda kutengeneza timu kwa sababu huu msimu wameumaliza sana, sio Yanga ile ya msimu ulioisha wa mwaka jana na msimu wa mwaka huu. Lazima waseme wanaenda kutengeneza nini? Timu, kwa sababu timu yao imekuwa ina madhaifu mengi sana. Na sasa hivi utofauti wa ligi kuisha wa magoli mpaka wa pointi ni mdogo, ina maana walishuka kiwango chao. Kwa hiyo lazima waende wakafanya nini? Wakatengeneze timu. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, sisi tuna timu nzuri na ni repair tu ndogo ndogo ambazo kuwatafuta wachezaji kama hao ambao wanakuja ili wazidi kukinukisha pale kati, tutafute mastreka wa kueleweka wenye akili. Yaani hicho ndo kikubwa tunachokitaka kwa Simba. Wao waendelee tu kutengeneza timu yao, sisi tunaboresha timu yetu.
Lakini vipi, nasemekana mmegonga hodi pale Young Africans na mnamtaka captain wa Makombe Bakari Nondo Mwamnyeto.
Hatuwezi bwana, hizo ni tetesi tu. Hatuwezi, sisi hatusajili, sisi tunasajili watu. Timu yetu sasa hivi sio kusajili ya kuanza kusajili mtu ambaye ameshatumika. Alafu tumsajili. Sisi shona tunachukua wachezaji wa Yanga. Hatuna historia hiyo ya kuchukua wachezaji wa Yanga kuwaleta Simba.
Soni mlimchukua lakini.
Sasa hiyo ni huko nyuma. Hatuna historia hiyo, sio sana kihivyo. Hata kama tunafanya ni mara moja sana. Kwa tunakaa muda mrefu tunafanya hicho kitu, lakini wao wanazoea kuchukua wachezaji wetu na kuwatumia, alafu wanashindwa kuwaendesha, wanajikuta wanarudi tena upande wa pili.
Inasemekana Israel Patrick Mwenda mambo magumu.
Mambo magumu mwenyewe si unaona? Hata kapteni wetu pia mambo magumu, aliondoka nyumbani akaenda sasa.
Zimbwe Junior.
Yeye mwenyewe mambo magumu.
Yaona alivyosherehekea ubingwa wa Young Africans.
Alafu asichokijua anatumika. Yaani wanamtumia katika timu ambayo sio ya kuibabaikia ni Yanga Africa. Wanaweza wakakuchukua kwa vishindo na wakakuacha kwa kejeli muda wowote wakati wote, hawajali thamani yako wala hawaangalii nyuma. Kwa hiyo alichokifanya kapteni nikajivunjia tu heshima yake kwenye klabu ya Simba. Mashabiki walivyokuwa wanampenda, alikuwa katika nafasi nzuri. Kuwa kapteni wa timu kubwa kama Simba sio kitu kidogo. Kuna kitu kapoteza, yeye tu mwenyewe hajui, lakini kuna kitu kapoteza. Thamani yake iko wapi sasa hivi? Si anaikwa benchi. Lakini sisi tulikuwa tunamtegemea kapteni, akiingia tunajua atafanya kitu kwa sababu ni mzoefu. Sasa amesha kipoteza kijiji chake. Hawezi kupata mashabiki kama alivyokuwa Simba. Yeah, hiyo true kabisa. Na yeye mwenyewe anajua, sio kwamba hajui. Yaani kapteni anajua kwamba mimi siwezi kupata mashabiki kama nilivyopata Simba Sports Club. Na uondokaji wake sisi hatujakataa, lakini hii mipasho yake anayotufanyia, anayotumwa na watu ndio itamkosti, itamuumiza. Lakini alivyoondoka sisi tulikuwa tunampenda. Katutumikia miaka mingapi? Mingi, kuna mengi katufanyia pale Simba.
Miaka 11 kama sio 12.
12. Kuna mengi katufanyia, lakini huko alikohamia upande wa pili kutumika kama sisi atuletee mipasho ndio kilichomkosti Zimbwe Junior.
Mambo yakawa magumu.
Mambo yakawa magumu, na msimu unaokuja sijui kama atacheza. Yanga sio watu wazuri. Yanga hawaangalii wewe ukoje ukoje. Yaani wakiamua kusafisha wanasafisha. Hawaangalii historia yako umetoka wapi au kwao historia yako umeiwekaje. Hicho ndo kilicho na ndo alichobugi Kapteni Zimbwe.
Taarifa za Katoro umezipata?
Hao wanaongea bwana, unajua wanatapatapa. Hawajui wafanyeje. Sisi tulichokifanya ni kikubwa cha kwenda Arusha ujue.
Ngorongoro.
Ngorongoro ni kikubwa. Alafu sisi tunaitangaza nchi. Kila uzinduzi wa jezi zetu tunaitangaza nchi yetu. Pale Arusha tarehe 25 kutajaa watalii, kutajaa watu ambao wametoka nje ili waje kuona kitu ambacho kinafanyika pale. Hiyo itakuwa ni siku ambayo kila nchi wataitizama, wataifuatilia. Hii jezi inaenda kuzinduliwa Ngorongoro ni wapi? Kwa sababu kule ni watu tofauti wanaenda, na Ngorongoro ni sehemu ambayo watu wengi wamefika, sio wa hapa ndani tu Tanzania, hadi nje.
Hifadhi ya taifa.
Hifadhi ya taifa. Kwa hiyo sisi tunachokifanya uzinduzi wetu wa jezi kila msimu, hatufanyi kwa manufaa ya klabu tu, tunafanya pia kwa manufaa ya nchi yetu.
Lakini wenyewe wanaenda kumwagiwa hela kule wanakwambia.
Sasa wao
Wenyewe michezo yao ni ya pesa Yanga Afrika.
mimi nakwambiaje, hawa wanatapatapa, hawajui wafanyeje. Yaani katika timu ambayo haina idea za kufanya mambo yakaeleweka ni Yanga. Lazima sisi tufanye alafu na wao wafuate. Yaani hawana kabisa.
Kwa hiyo sasa wametusikilizia sisi, tunaenda Ngorongoro, wao waende wapi? Hivi kweli timu kubwa kama hiyo mtakaa mseme mwende kwa Kaporo? Katoro sijui Katoro sijui na Geita kweli?
Geita huko.
Hizo ni akili.
Kwa hiyo unaona sio sawa.
Ah, sio sawa. Tafuteni kitu ambacho kinaendana na timu yenu, ukubwa wa timu yenu. Ina maana wao wadhaifu wanaenda huko Geita wakapewa hela, si ndio? Ina maana ndo alichoonyesha. Kwa sababu Geita kule ilikuwa ni mituzo ya shughuli.
Wanakuambia wananchi wa Geita wanataka kuiona Young Africans na kikosi chao, afu waonyeshe ni jinsi gani ambavyo wanaipenda Young Africans. Huduma zote, mambo yote watayafanya wao.
Sio kweli, hawa ni wafamaji bwana, hawaishi kutapatapa.
Nchi wanaibeba nchi timu yao bwana.
Wanaibeba kwenda Geita kufuata hela kwa mtu. Maana kama wanafuata hela kwa mtu, sisi wenzetu tunaenda kuitangaza nchi ya Arusha. Wao wanaenda kufuata hela. Yaani ni vitu vingine ambavyo havina hata havieleweki, havina kichwa wala miguu. Kwa timu kubwa kama Young Africa kweli waende Geita? Ah, kwa kweli hapana, hao watani ah.
Nikushukuru sana Fetty.
Haya, shukrani.
Twende Katoro.
Ah, wapi wataenda wenyewe.